Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji bwana, leo tuko hapa na mwanasheria, huyu hapa ni mwanasheria ambaye atatuelezea zaidi kuhusiana na kesi ya bibie ZUCHU kutoka pale WCB. Huyu hapa ni mwanasheria wake, atatuelezea jinsi hali ilivyo na hii kesi imekaaje, yani atatupa muafaka zaidi, atatufafanulia na vitu vingine vingi sana. Kitu ambacho kinazungumzwa hapa leo ni swala zima la OSTAZ JUMA alizungumza mambo fulani hivi ambayo kiukweli yamemkera ZUCHU kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho kimemfanya ZUCHU aweze kuposti video na pia vile vile kuweka pale malalamiko yake kwamba anataka amchukulie hatua za kisheria ili iwe funzo kwa watu wengine. Lengo ni kwamba hivi haya maneno yamekuwepo ni mengi sana mitandaoni na kiasi kwamba sasa mpaka yamemgusa ZUCHU kwa sababu yamemkera kwa kweli, kwa sababu hajapendezwa issue ya yeye kuzungumziwa vibaya, yeye pamoja na mama yake mzazi, bibi Khadija Kopa. So ZUCHU amesema kwamba yeye anatafuta msaada wa kisheria, na watu wamekuwa wakijiuliza sana mitandaoni, je, hatima ya OSTAZ JUMA itakuwaje mara tu baada ya ZUCHU kulifanyia kazi hili swala. So leo tuko hapa na mwanasheria wa ZUCHU mwenyewe atatuelezea kwamba hii kesi imekaa vipi na nini kitaenda kufanyika, na kitu ambacho amekifanya OSTAZ JUMA ni kosa kwa aina ipi, yani limekaje kaje ili kosa lake na adhabu ziko vipi. Bwana, habari za saizi?
Safi, habari yako bwana?
Safi kabisa, na mtuko hapa leo bwana kwa ajili ya kuzungumzia hii kesi ya OSTAZ JUMA. Ungejitambulisha wewe ni nani?
Bwana, mimi naitwa wakili msomi Dennis Lazaro. Ndio.
Naam. Bwana wakili, kitu ambacho tulikuwa tunataka tufahamu ni kwamba kwanza kabisa una experience gani katika uwanja huu wa sheria?
Sasa hivi nina miaka 3 katika uwanja huu wa sheria, tangia nimemaliza chuo pale UDSM. Ndio, kwa hiyo na miaka 3 katika upande mzima wa sheria na nasimamia watu tofauti tofauti, lakini pia vile vile na makampuni tofauti tofauti. Ndio.
Naam. Katika swala zima la sheria, watu wanasemaga kwamba sheria ni somo gumu sana na watu wengi sana huwaga kama wanalikwepa. Kwa upande wako wewe sheria unaionaje, ni swala zima la kusomea sheria kwanza?
Swala la sheria sio gumu sana kwa sababu kombi yake ni rahisi, lakini pia vile vile ukiachilia mbali swala la kombi, kitu kikubwa ambacho kinawashinda watu wengi ni kwamba vifungu vya sheria kuvishika. Ndio maana watu wanasema kwamba kombi ya sheria ni ngumu na vitu kama hivyo, lakini sio kitu kigumu sana, kwa sababu vifungu ukisema uvishike kwa urahisi ni rahisi, sio kazi kubwa sana na kama watu wanavyodhania. Ndio.
Na watu wanasema kwamba sheria bwana, mtu akiwa anasomea sheria bwana huwaga inachukua muda mrefu sana kama udaktari. Hili swala ni kweli?
Hapana, sheria unasoma kwa bachelor ni miaka 3, ni kama hivyo ndio.
Naam. Na katika issue ya mambo haya ya kisheria tokea uanze kuwa mwanasheria au wakili, hebu tuelezee bwana changamoto ambazo umekutana nazo katika kesi ambazo umekuwa ukizisimamia kwa miaka hiyo mitatu ambayo upo katika kazi full time.
Changamoto ni nyingi kwa sababu kuna kesi zingine zina nguluma miaka 2, miaka 3. Lakini mimi ni kesi yangu kubwa ambayo ilinisumbua nilipomaliza tu chuo nilipata tenda. Kesi ilizungumzwa miaka 2. Sasa hebu fikiria, nilikuwa sina bado experience, lakini kesi ilizungumzwa miaka 2. Hivyo basi unabidi utulie, utulize kichwa na ujipange kweli kweli. Ndio.
Naam, kwa hapa Tanzania bwana, moja kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa hawavichukulii sana maanani ni swala zima la mambo ya makosa ya kimitandaoni, yani sheria za kimitandao au makosa ya mitandaoni, watu kidogo hawana elimu. Labda kipi kifanyike ili kuhakikisha kwamba watu wanapata elimu kuhusiana na makosa ambayo yanafanywa kupitia mitandao?
Unajua watu wengi hawafahamu makosa ya kimitandao, lakini makosa ya kimitandao yapo. Kuna vitu kama kinaitwa cyber bullying, kumsema mtu ama kumdhihaki mtu katika mitandao na vitu kama hivyo, lakini watu unajua hawachukulii maanani kwa sababu hawavifahamu. Unaweza ukafanywa kitu kibaya katika mtandao na wewe ukachukulia poa, lakini sheria ikawa inakulinda kwa upande wako. Hivyo basi watu tujaribu kusoma vipeperushi na vitu tofauti tofauti kwa ajili ya kupata elimu ya sheria, kwa sababu hata ukiingia katika mitandao moja kwa moja unaweza kupata vifungu tofauti tofauti katika mitandao ya Google na vitu kama hivyo. Na si vijana na wasio Tanzania wenzangu, Tujaribu kupita katika mitandao na tujaribu kuangalia sheria zinatulinda vipi sisi wa Tanzania na jamii nzima hii ya Kitanzania. Ndio.
Naam. Na katika swala zima la makosa haya ya kimitandao tumeona sasa hivi kama kwa mwaka huu hapa watu wamekuwa wakizungumza au watu wameanza kuwa na uelewa kidogo. Kwa mfano kuna haya mambo ya mtu kutumika picha labda bila ridhaa yake. Yani mtu umepigwa picha alafu ikapostiwa katika mitandao ya kijamii bila ridhaa yako. Watu wameanza kuanza kufunua macho yani kuhusiana na swala kama hili, na tumeona faini zinakuwa ni nyingi sana, watu wanataja mamilioni ya fedha. Hili swala limekaaje kaje?
Hilo swala lipo na sasa hivi kidogo Watanzania wameanza kuelewa sasa jinsi ya kutumia sheria kuwalinda wao na kuwalinda baadhi ya watu ambao wanawazunguka. Ukizungumzia masuala ambayo watu wamekuwa wakitumia picha za watu wengine katika mitandao, ni swala ambalo lipo katika miaka hii ya nyuma, lakini sasa hivi limepungua kwa kasi kidogo, kwa sababu watu wamekuwa na elimu hiyo ya kuelewa nini cha kufanya baada tu ya kufanyiwa makosa hayo ya kimitandao. Ndio.
Naam, tukiachana na issue ya picha, picha za utupu labda pia zimekuwa zikisambaa sana. Hii sheria ya kuzuia watu kama hawa wanaoposti picha za utupu huko mitandaoni imekaa kaa vipi? Labda ungetuelezea.
Sheria ya kuzuia picha kama hizo, kuna kitu kinaitwa ripoti. Kwa mfano, kuna dada mmoja siwezi kumtaja, picha zake zimekuwa zikivuja na Watanzania wengi wamekuwa wakiziona, na kuna baadhi ya peji tofauti tofauti za mitandao kama ya Instagram kubwa zimeweza kufutwa kabisa, kwa sababu watu wamekuwa wakitoa ripoti, kwa taasisi yenyewe husika na chombo chenyewe husika ama kwa mtandao wenyewe husika, ili mradi tuweze kumchukulia sheria yule mtu ambaye amekuwa akifanya hivyo kwa watu tofauti tofauti. Nadhani mmekuwa mnaelewa, kwa sababu kuna peji moja kubwa sana ya mwanadada ambaye siwezi kumtaja imeweza kufutwa katika upande mzima wa Instagram. Hii ni baada tu ya kuposti vitu ambavyo watu wenyewe hawana ridhaa navyo. Ndio.
Na tukirudi sasa kwa upande wa kitu ambacho umekizungumzia mwanzoni na ndo topic ambayo imetuleta hapa siku hii ya leo, swala zima la cyberbullying, yani mambo haya ya mtu kusemwa vibaya kupitia mitandao ya kijamii. Sasa hii cyberbullying yani imekaaje? Hebu tuelezee.
Cyberbullying ni kama nilivyokuambia hapo awali kwamba ni mtu kumsema vibaya ama kumdhihaki kupitia mtandao. Sasa tunaona wazi kabisa kwamba kuna baadhi ya watu wengi wamekuwa wakitumia mitandao kuwasema watu wengine na kuwadhihaki watu wengine, lakini wamekuwa hawajui kwamba ni makosa kisheria, na wale wanafanywa hivyo wengine wamekuwa hawajui kwamba ni kosa kisheria, lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa wakijua kwamba hilo ni kosa kisheria, wamekuwa wakichukua hatua za kisheria zaidi, ili mradi tu mtu ambaye amemsema hivyo aweze kupata adhabu ama faini na vitu kama hivyo. Lakini sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa hawaelewi cyberbullying ni nini, na wamekuwa wakitaka ufafanuzi mzuri kutoka kwa sisi watu kama sisi mawakili wasomi, na tumekuwa tukiwasaidia kuwasimamia na kusimamia kesi zao ambazo zimekuwa zikiwa katika kifungu cha cyberbullying. Ndio.
Kwa kitu ambacho kimefanywa kutoka kwa OSTAZ JUMA kumsema ZUCHU, tumeona ile klipu. Hebu tuelezee kitu ambacho OSTAZ JUMA amekifanya. Je, kwanza ni kosa kisheria au alikuwa yuko sawa?
Hilo ni kosa kisheria kwa sababu katika ndani ya kifungu cha criminal offense ndani yake kuna kitu kinaitwa cyberbullying kama nilivyokuambia hapo awali kwamba ni kumsema mtu ama kumdhihaki mtu katika njia ya mtandao. Sasa bila ridhaa yake. Sasa OSTAZ JUMA na Musoma amemdhihaki ZUCHU, lakini pia vile vile amemdhihaki mpenzi wake, lakini pia vile vile amemdhihaki hadi mama yake mzazi. Lakini ukiangalia kwa upande huo utagundua wazi kabisa kwamba ZUCHU anauelewa na ZUCHU ni mtu mkubwa na ZUCHU ana watu kama sisi ambao tunamlinda na tunamguide katika wanamuziki wake na katika tasnia nzima ya muziki. Sasa ZUCHU kama ZUCHU amekuja katika upande wangu na ametaka msaada kuhusu swala hili. Ili swala kisheria ni kwamba OSTAZ JUMA na Musoma ana makosa na faini yake ni miaka 3 jela ama faini ya shilingi milioni 50 pesa za Kitanzania. Ndio.
Sasa kwa ukizungumzia faini, Ukizungumzia faini kama hiyo uliyosema kwamba ya milioni 50, hizi faini waga zikilipwa, analipwa mtu ambaye ni muhanga wa hili swala, kama kwa mfano kama hapa analipwa ZUCHU, au ni kwamba ni fedha ambayo inaenda kwa serikali?
Hapa kuna asilimia kubwa anapata mtu ambaye amefanyiwa kosa, lakini kuna asilimia inabaki kwa serikali. Inabaki kwa serikali, lakini kuna asilimia nyingine inakuja kwetu upande sisi hapa wanasheria, kwa sababu sisi ndio ambao tunasimamia hiyo sheria na tunasimamia hiyo haki ya mtu apate haki yake husika. Sasa kuna asilimia kadhaa zinaenda kwa mtu ambaye amefanyiwa kosa, lakini kuna asilimia kadhaa zinaenda kwa serikali, lakini kuna asilimia kadhaa zinakuja kwa mtu ambaye amesimamia hili swala. Ndio.
Naam. Na kwa OSTAZ JUMA kama hivi mambo kwa jinsi hivi mambo yalipofika, kinachofuatia hapa yani ni nini sana sana, kwamba kama hivi ZUCHU ameamua achukue sheria, je, kinachotokea ni kwamba OSTAZ JUMA ataambiwa kwamba aende kituoni, kituo cha polisi akajisalimishe, au ataenda kukamatwa abebwe juu juu?
Kwa bahati mbaya ama nzuri ni kwamba OSTAZ JUMA na Musoma hata yeye pia na mawakili na watu kama sisi. Kwa hiyo hii sheria imekaa kwamba ukilemaa upande mmoja basi upate haki yako, na kama unavyofahamu kwamba sheria bwana inakata huku na huku, na pia vile vile sheria ni mchezo ambao kitu kidogo kifeli tu basi haki yako huwezi kuipata, kwa sababu kuna vifungu vingi vingi mno katika upande mzima wa sheria. Kwa hiyo OSTAZ JUMA na Musoma na imani kabisa yeye kama yeye na wanasheria wake, na labda ameona hili ni jambo ambalo linaweza yeye kwa upande wake asipate hukumu na asipate faini yoyote. Kama wanasheria wake wamemwambia hivyo, basi tutazidi kupambana nao. Ndio. Ndio.
Naam. Na iwapo kama OSTAZ JUMA ikatokea tu akashinda kesi, watu waga wanasema kwamba kuna ile issue ya kwamba mtu ukishinda kesi unaweza na pia ukafungua mashtaka. Ukafungua mashtaka kwamba umezalilishwa. Ili swala linakaaje kaaje, ni kwamba umeshindwa, akishinda kesi OSTAZ JUMA na yeye je, ana nafasi ya kufungua mashtaka kwamba amemzalilisha au inakuwaje?
Hiyo nafasi iko wazi na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hiyo nafasi iko wazi kwa sababu huo kama akishinda kesi ina maana upande mzima wa ZUCHU umemdhalilisha OSTAZ JUMA na Musoma. Hivyo basi na yeye ana haki ya kufungua mashtaka na kudai fidia, kwanza kupotezewa muda na pia vile vile kudhalilishwa katika mitandao ya kijamii na kudhalilishwa katika uongozaji wake wa kesi. Hilo swala liko wazi kabisa. Sasa sisi kama wanasheria ambao tunasema katika upande mzima wa ZUCHU tutahakikisha kwamba swala hilo OSTAZ JUMA na Musoma hawezi kushinda na ushindi unakuwa unaleta ZUCHU, ili mradi tu maswaiba hayo yasiweze kutokea na yeye kama yeye apate hukumu yake kama ilivyokuwa kawaida na kama sheria inavyotaka. Ndio.
Na hili swala pia limetokea sana kwa Diamond Platinumz. Diamond na yeye pia amekuwa akisemwa sana. Imekuwaje kwa upande wa Diamond Platinumz, yeye hajawahi kufungua mashtaka kama hivi, lakini ZUCHU yeye amesemwa amefungua mashtaka?
Cha kwanza kabisa unabidi ujue kwanza, Diamond Platinumz yeye ni mtoto wa kiume. La pili, ZUCHU ni mtoto wa kike. Na kama unavyojua watoto wa kiume kidogo tuna koromelo, tunaweza kuweka vitu kidogo moyoni, lakini kwa watoto wa kike imekuwa ni ngumu. Lakini pia vile ni kwamba alichoongea OSTAZ JUMA na Musoma kwa ZUCHU ni jambo la aibu kubwa, yaani ni aibu ambayo sio nzuri kabisa, kuzingatia kwamba amemgusia yeye, amemgusia mama yake mzazi. Yaani kwa upande mzima wa ZUCHU lazima ajisikie vibaya. Lazima ajisikie vibaya sana. Kwa hiyo ni haki yake kufungua mashtaka na kuweza kudai fidia ama kupata hukumu kwa OSTAZ JUMA na Musoma. Ndio.
Naam, kwa hiki kitu ambacho kimetokea labda kwa mtu kama Diamond Platinumz, kwa mtu kama na wasanii wenzie pale. Je, wewe unavyosuggest ukiwa kama mwanasheria wa ZUCHU, unavyosuggest kwa upande wa kwa kitu ambacho amefanyiwa ZUCHU, una suggest labda nini kimkute OSTAZ JUMA au sheria ifanye nini ili iwe funzo kwa watu wengine kama hao?
Mimi ninachoshauri ni kwamba sheria ifuate mkondo wake na OSTAZ JUMA na Musoma apate walau miaka 3 au hukumiwe jela akiwa ikiambatana na faini ya milioni 50.
Kwa sababu tukisema tumpe au apate miaka 3 jela, miaka 3 jela ni midogo sana, na tukisema apate faini ya milioni 50, labda uweza akawa na uwezo huo wa milioni 50. Sasa ningependekeza zaidi angepata miaka 3 jela, lakini pia vile angepata na kutoa faini ya shilingi milioni 50. Yaani vyote hivi viwili vingekuwa vimeambatana katika hukumu yake ama katika faini zake, ingekuwa vizuri zaidi. Ndio.
Naam, na kwa kawaida tumeona kwamba wasanii wengi sana bwana kama hawa wanakutana sana matatizo kama haya, labda kwenye swala la nyimbo zao wanavyotupiana madongo. Je, na yenyewe pia kwenye sheria wanaweza wakafunguliana kesi au hiyo kitu huwaga haipo?
Bahati nzuri kwenye nyimbo zao ni kwamba wanaelewa wao wenyewe. Cha kwanza watajani majina, lakini pili, kwa sababu huwezi kumshtaki mtu ingawa jina lako hajalitaja. Lakini pili, kwenye nyimbo zao huwa wanataja mafumbo. Kwa hiyo mafumbo kisheria zaidi ni kama tunafanya kitu ambacho hatukipi imani kubwa. Tukipi imani kubwa kwa ajili ya mafumbo, uweza ukajua kwamba tunaweza tukasema kwamba anamsema mtu mwingine na sio wewe ambao unalengwa. Unadhani? Unaona? Kwa hiyo ni kwamba kwenye nyimbo zao hizi wanatajana mafumbo na vitu kama hivyo, hawatajani majina rasmi kabisa. Ndio.
Kwa hiyo kwenye upande wa nyimbo kwa hiyo hii unaweza kumbe kukwepa kidogo kwamba usije ukashikiliwa ukawa hatiani, unaweza ukatumia tu mafumbo, sio?
Hiyo iko wazi. Ukitumia mafumbo iko wazi, kwa sababu hata sisi serikali wenyewe inasema kwamba ukitumia mafumbo unafumba kitu. Kwa hiyo unaweza ukasema mimi sijamlenga huyu, nimemlenga huyu, au mimi sijamaanisha hivi, nimemaanisha hivi. Kwa moja kwa moja sheria inakuwa upande wako, inakuwa inakulinda. Ndio maana mtu akisema katika nyimbo inakuwa ni ngumu sana kumwataki na ni ngumu sana kumfungulia mashtaka. Lakini mtu ukisema jina lake zaidi kabisa inakuwa ni rahisi, kama alivyofanya OSTAZ JUMA na Musoma, imekuwa ni rahisi zaidi kwa ZUCHU kwa sababu amemtaja kabisa ZUCHU na mama yako mzazi, upo hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hapo ni rahisi kabisa kumfungulia mashtaka kwa sababu amekutaja wewe mwenyewe na klipu zipo na video zinatembea katika mitandao ya kijamii. Ndio.
Naam. Na kwa jinsi hali ilivyo sasa hivi bwana, makosa haya ya kimitandao yamekuwa ni mengi sana, na watu wanatumia mitandao kama hivi kuwataki watu au kuwashambulia watu bwana. Hili swala labda wewe kama mwanasheria una ushauri gani kwa watu?
Ushauri wangu ni kwamba watu wajaribu kufata sheria, lakini pia mbali na hapo wajaribu kupata ufafanuzi mzuri wa kisheria, labda kwetu sisi ama kwenye mitandao ama kwenye simu zao, wajaribu kupitia sheria tofauti tofauti za mitandao ili mradi kuweza kujilinda wao na kuwalinda watu ambao wanatumia mitandao hiyo ya kijamii. Ndio.
Na labda ushauri wako pia kwa wananchi wenyewe, unawashauri kipi, wajihadhari vipi katika swala zima? Ni maana wakati mwingine unaweza ukajikuta tu umeposti picha ya mtu ukakutwa kumbe umefanya kosa kisheria, au kama hivi umesema tu kitu kama hivi kwa masiara au namna gani vipi, unakuta mtu anakufungulia mashtaka, mwisho siku unajikuta upo sehemu mbaya, labda unaweza ukafungwa au ukatozwa faini kubwa. Wananchi wafanyeje yani ili kuepukana na matatizo kama haya ya kisheria?
Labda niwaambie tu kwamba mitandao ni mizuri na mitandao ni mizuri endapo ukitumia vizuri, na tutumie kwa uangalifu kwamba tuenjoy, lakini tusivuke mipaka. Kama unatumia mtandao wa kijamii basi hakikisha unatumia kwa njia sahihi, sio kwa njia ambayo utaweza kumkera mwingine na kumsababisha yeye mwingine matatizo. Tumia kwa njia sahihi kwa wewe faida yako mwenyewe, lakini usijaribu kumkera mwingine na usijaribu kumuumiza mwingine kupitia mtandao wa kijamii. Itakuwa ni jambo ambalo ni kosa kwa sheria na utapata matatizo ambayo itakuwa ni makubwa kwa upande wako. Ndio.
Na je, kwa upande wa serikali labda ifanye kipi ili kuepusha mambo kama haya kutokea mitandaoni? Labda wa sheria ziongezwe, yani kuwe na ukiachana, maana sheria zinaona tunaona kwamba zimenyooka. Faini ni kubwa na muda wa kukaa jela miaka 3 sio mchezo. Sasa je, serikali ifanye nini ili kuwasaidia wananchi? Labda itoe elimu au ifanye kipi ili kusaidia wananchi wasiingie katika matatizo kama haya?
Cha kwanza kabisa ni kutoa elimu, cha pili ni usimamizi wa hiyo elimu.
Ukimpa mwananchi elimu kupitia hiyo mitandao ya kijamii labda na vitu kama hivyo na sheria jinsi inavyotumika katika mitandao ya kijamii, msimamie sasa. Msimamie kwamba unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na upite katika elimu hiyo tumekupatia, ili mradi yasikukute maswaiba makubwa. Kwa hiyo elimu cha kwanza, lakini cha pili usimamizi, itakuwa jambo sahihi na litafanya wananchi waishi vizuri kabisa na watumie mitandao ya kijamii vizuri kabisa bila kufanya buguza kwa mtu mwingine. Ndio.
Naam, labda tumalizie malizie tu kesi sasa hivi imefikia wapi? Labda ZUCHU labda alivyokuja kwako amekuambia kipi na kesi yake mpaka sasa hivi imefikia wapi?
ZUCHU cha kwanza amenionyesha video, lakini pia vile vile amenionyesha na ule waraka yeye ambao aliuandika baada tu ya kuna ile video ya OSTAZ JUMA na Musoma. Mimi nikamwambia tulia, swala tunafanyia kazi na ndani ya wiki hii tutashughulikia vizuri zaidi ili mradi tuweze kupata ufafanuzi mzuri kwa nini alifanya vile OSTAZ JUMA na Musoma, na kesi hii itakwenda mahakamani kwa ajili ya vitu vile ambavyo vinafuata. Ndio.
Bwana wakili, asante sana kwa muda wako.
Asante na nyie na karibuni tena.
Asante sana. Naam, mtazamaji, kama unavyoona bwana huyo ndo alikuwa wakili wa bibi ZUCHU. Hapa tumepiga naye story kuhusiana na vitu viwili vitatu, kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni katika kesi ya ZUCHU pamoja na OSTAZ JUMA na Musoma. Kesi ni nzito, mambo ni mengi na tunaona kabisa kwamba hali imekuwa ni tete kwa upande wao wote wawili. ZUCHU hajapenda kitu ambacho OSTAZ JUMA amekifanya, na pia vile vile OSTAZ JUMA alisema kabisa kwamba yeye haogopi ila anaheshimu tu, na akazungumzia tena kuhusiana na vitu vingine kwamba imekuwaje ZUCHU anakasirika, anakasirishwa na kitendo cha yeye kufananishwa na mama yake mzazi. So mwanasheria ametufafanulia vizuri kabisa, na pia nadhani umepata elimu ya kutosha. Kama una maoni yoyote, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Lakini pia vile vile na wewe pia natakiwa uchukue tahadhari, usimseme mtu vibaya mitandaoni, usiposti picha ya mtu bila yeye mwenyewe kuwa na ridhaa yake, kama zile picha za aibu namna gani vipi, au usitumie picha ya mtu, yani ujiepushe sana, kama jinsi mwanasheria wetu alivyotuashauri hapa kwamba tutumie mitandao vizuri kwa elimu na entertainment, lakini sio kwa ajili ya kuwataki watu wengine. Weka maoni yako, hakikisha una subscribe, weka maoni yako hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile ukisubscribe hakikisha unabonyeza kengele inatokea hapo mbele. Asante sana.